Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Nashukuru mwenyekiti wangu Dr. Mshindo Msolla. Nakushukuru sana mwenyekiti wangu wa kamati ya mabadiliko ya mfumo kakaangu mwanasheria msomi Alex Mgongolwa, kaimu katibu mkuu kakaangu Haji, Mr. Senzo Mwamba kabisa, Haji Arafat Haji mjumbe wa kamati ya utendaji ya Yanga, wazee wangu mliokuwa nyuma huku. Leo ni siku kubwa sana katika historia ya klabu yetu ya Yanga, na nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuhakikisha kwamba tumefika hapa leo tukiwa na afya njema, na yale ambayo yamekuwa yakizungumzwa muda mrefu leo yanakwenda kutimia. Nichukue muda huu pia kuwashukuru kamati ya utendaji ya Yanga kwa kutuamini sisi, nikiwa hapa kama mjumbe wa kamati ya mabadiliko ya mfumo chini ya mwenyekiti wangu Alex Mgongolwa, lakini pia nikisimama kwa niaba ya kampuni yangu ya GSM katika kuunga mkono ndoto za mwenyekiti wetu Dr. Mshindo Msolla kuelekea kwenye mabadiliko ya mfumo. Wote tunakumbuka moja katika ilani za mwenyekiti wetu ilikuwa ni kufanya mabadiliko katika klabu yetu ya Yanga kutoka kwenye mfumo ambao uko sasa wa uendeshaji wa klabu yetu kwenda kwenye mfumo wa kisasa ambao utakuwa una manufaa makubwa sana kwenye klabu yetu. Kupitia hapo, mwenyekiti wetu aliunda kamati yake ya mabadiliko ya kimfumo ambayo iko chini ya mwanasheria msomi Alex Mgongolwa, na kamati hii ikaanza kufanya kazi yake kubwa ya kutupeleka kwenye wanaita nchi ya ahadi. Baada ya kazi kubwa kufanyika kwenye kamati, sisi kama GSM tuliona pia iko sababu ya kuunga mkono jitihada hizo, na baada ya kupitia wataalam mbalimbali ambao wangeweza kuwa washauri, kama mnakumbuka tulishawahi pia kumleta mtu kutoka Portugal akitokea klabu ya Benfica, lakini pia na wengine wengi ambao inawezekana hatukuwa tumewapa taarifa, lakini tuliona kama wangeweza kutusaidia katika kuleta taaluma hiyo ya mabadiliko ya kimfumo. Lakini baada ya kamati kufanya upembuzi yakinifu, tuliona msaada wa LaLiga unaweza kuwa mkubwa kuliko mtu yote katika kutushauri kuelekea kwenye mabadiliko ya kimfumo. Hivyo kamati hii iliingia mkataba na kampuni ya LaLiga kwa kushirikiana na Sevilla katika kutupa taaluma ya mabadiliko hayo ya kimfumo. Nakumbuka katika jengo hili miezi kadhaa iliyopita tulisaini mkataba wa kupata huduma ya ushauri wa mabadiliko yetu ya kimfumo. Na huduma hiyo ilikwenda katika hatua ambazo mwenyekiti wangu atakuja kuzielezea vizuri, lakini baada ya kusaini mkataba ule tulikubaliana wale watu watatushauri kwenye mambo kadha wa kadha ya kubadilisha transformation, kufanya transformation ya klabu yetu. Ingawa mradi huo ulionekana ni mkubwa, kamati yetu ilikuja na vipaumbele ambavyo mwenyekiti wangu atavisema. Sina haja ya kwenda kwenye details, lakini niseme tu sisi kama GSM, sisi kama kamati ya mabadiliko ya kimfumo, leo tunakwenda kuandika historia kubwa sana ya kuleta mfumo ambao unatoka kwenye dunia ya kwanza ya soka. Mfumo huu ni mfumo ambao uko wazi, mfumo ambao utaleta maslahi makubwa sana kwenye klabu yetu ya Yanga, na niwahakikishie wanachama na wapenzi wa klabu ya Yanga kwamba mfumo huu utakwenda kuirudisha timu kwenye mikono ya wanachama. Tutapata nafasi ya kuwapa taaluma wanachama wa klabu ya Yanga na wapenzi wa klabu ya Yanga na taifa kwa ujumla. Mfumo huu utakwenda kuirudisha klabu hii kwenye mikono ya wanachama, na wao wanachama ndio watakaokuwa wamiliki halali wa klabu hii kwa wakati wote. Sio tu hivyo, katika transformation yetu hii tuliona kuna mapungufu, naweza kusema pungufu moja kubwa sana kati ya wanachama na wapenzi na klabu yao. Wote tunafahamu Yanga ni timu ambayo ina mashabiki au wapenzi kuliko timu yote Tanzania. Statistics ambazo ziko wazi hazihitaji kufanyiwa utafiti wowote. Klabu hii ndiyo klabu pendwa kuliko yoyote na ndio klabu yenye mafanikio. Lakini kupitia klabu hii tumeona kuna upungufu wa mahusiano kati ya wanachama na klabu yao. Sasa niwahakikishie wanachama, kupitia transformation tunakwenda kujenga daraja, daraja litakalowaunganisha mashabiki na wapenzi wa klabu ya Yanga na klabu yao. Daraja hili litakuwa na two-way traffic. Klabu itanufaika na uwepo wa wanachama, Lakini wanachama watanufaika kuwepo sehemu ya familia ya klabu ya Yanga. Niwatakie kila laheri wote ambao wapo katika mchakato huu, na naamini leo mwenyekiti wangu atakwenda kukabidhi ripoti ambayo haijawahi kupaswa kufanyika katika nchi hii katika upande wa transformation, mradi ambao utakuwa ni bora kuliko wote. Na niwahakikishie mradi huu utakapokamilika watu watakuja kujifunza kutoka kwetu, sio tu Tanzania bali Afrika kwa ujumla. Asanteni sana.
Baada ya Engineer Hersi kuzungumza, nadhani inatosha tu kwangu kwa maslahi ya muda niseme itifaki imezingatiwa. Protocol nzima, itifaki nzima ya viongozi wa Yanga wapo hapa, wazee wetu huko nyuma wapo hapa. Lakini niseme tu kwamba wajibu wangu mimi asubuhi hii ni kujaribu kuwachukua taratibu kutoka dhamira hii ya mabadiliko ilipotangazwa kwa umma na mpaka hatua tulionayo hivi leo. Ndugu wanahabari na wale wote wanaotusikiliza, ni kwamba kamati ya mabadiliko ya uendeshaji wa klabu iliundwa na uongozi wa Yanga, kamati ya utendaji, na dhamira kubwa ilikuwa ni kutazama mfumo mzuri zaidi wa kiuendeshaji wa kisasa utakaoisaidia Young African kuendeshwa kisasa zaidi na kutimiza malengo yake ya umiliki wa wanachama, kuwe na maslahi ya wanachama, kuwepo na maslahi pia ya wawekezaji. Lakini hatua ambazo tulizianza baada ya kupewa hii kazi sisi kama kamati ilikuwa ni kutazama ukubwa wa hii kazi. Nilieleza hayo mwanzoni mwa mwaka huu tulivyokuwa tuki saini mkataba kati ya klabu ya Yanga, LaLiga pamoja na mfadhili wetu GSM. Kwa hiyo sina sababu ya kurudia sana, lakini pengine ni muhimu tu niseme kwamba tulipopewa hii kazi tuliona kuna kila sababu ya kumtafuta mshauri mtaalamu atakayeweza kutusaidia, kwa sababu kazi za namna hii duniani huko zimewahi kufanyika na wapo wataalamu ambao wana uwezo wa kufanya kazi za namna hii. Baada ya mchakato mrefu kama alivyozungumza engineer, ilifika hatua ambapo tulimpata mganga wa tiba ya maradhi yetu ambaye ni LaLiga. Tulikuja siku hiyo hapa kwenye jengo hili tukasaini naye makubaliano, lakini mchakato wa mabadiliko kama ambavyo mtaendelea kupewa taarifa ni mchakato ambao una changamoto zake, ni mchakato ambao ni mkubwa kiuhalisia. Kwa hiyo tulipompata LaLiga na kuingia naye makubaliano, vipaumbele vyetu viwili vya kwanza vilikuwa ni kwamba moja, watusaidie katika mchakato mzima wa kufanya mabadiliko kwenye uendeshaji, management, uongozi kwa maana hiyo, na kimfumo. Natumia maneno ya Kiswahili ambayo yatafahamika vizuri zaidi ili ujumbe uweze kufika kirahisi zaidi. Lakini kitu kingine sambamba na hilo, tuliona kwamba klabu ya Yanga imejikita zaidi na katika dhana nzima ya umiliki wa wananchi, ndio maana inaitwa klabu ya wananchi. Kwa hiyo kitaalamu hili neno tunaliita fan engagement, namna tutakavyoweza kuwahusisha wapenzi wetu, wanachama wetu na mashabiki wetu katika namna ya uendeshaji ambao watajiona ni sehemu ya klabu yao, tofauti na vile vilabu ambavyo huwa vinaendeshwa kibiashara. Maslahi makubwa yanakuwa zaidi kwenye biashara kuliko kwenye upenzi, kuliko kwenye mahaba na klabu yenyewe. Kwa hiyo sisi hiyo component hatukutaka kuiacha pembeni hata kidogo, kwamba tuwe nayo, tusafiri nayo na tuwe nayo pamoja. Kwa hiyo dhana hizi mbili ambazo nitazungumza asubuhi hii ya leo na kutaka zifahamike zaidi ni kwamba kwa nini tulichagua management, uendeshaji? Kwa sababu huo ndo mfumo, huo ndo msingi na ndio engine hasa ya kuiendesha club, ya kuiendesha taasisi yoyote. Lazima uwe na mfumo mzuri, lazima uwe na management nzuri itakayokuwezesha wewe kufika kule unakotaka. Lakini hatua hii nyingine ya fan engagement, utaona kwamba aina na asili ya klabu yetu kama ya Yanga, tunayo matawi, tunao washabiki, tunao wapenzi. Hatukutaka kuwaacha nje ya mfumo, lazima wawe ndani ya mfumo. Kwa hiyo hizo ndo kazi mbili ambazo tulizifanya. Sasa tulipoingia kwenye ule mkataba, wenzetu LaLiga walitusaidia sana. Wakasema kama hivyo vitu viwili ndio vipaumbele vyenu, tutawatuma wataalamu, tutatengeneza timu ya wataalamu Itakayofanya kazi na nyinyi tupate taarifa zenu, kwa sababu sisi wenyewe hawatufahamu kwa kiasi hicho. Walitengeneza timu wao LaLiga ambayo itakuwa inafanya kazi na sisi. Kamati yetu ilivyo na kwa mujibu wa makubaliano yetu na mfadhili wetu GSM, na nitumie nafasi hii wakati nikizungumzia point hii kuwashukuru sana kwa kazi kubwa walioifanya kwa kutufadhili. Ufadhili huo ni mkubwa na ni ufadhili muhimu. Kumbuka kwamba taarifa ambayo tulikuwa tunadhamiria kuipata kutoka kwa huyu mshauri mtaalamu ni taarifa ambayo itadumu vizazi na vizazi. Alipokuwa anasema engineer hapa kwamba leo ni siku muhimu sana katika historia ya klabu ya Yanga, kwa kweli mimi naunga mkono na nadhani na wenzangu mtaunga mkono katika maana kwamba maandishi haya yataendelea kuishi. Sisi tunaweza tusiwepo, lakini maandishi haya yataendelea kuishi, na inategemea ni namna gani ambayo uongozi utakaokuja utakavyoweza kuyatumia, lakini maandishi yatakuwepo. Sasa tulipoanza kufanya nao kazi, kikubwa zaidi ambao wafadhili wetu walitusaidia, ambacho kinaendana pia na dhamira yetu, ilikuwa ni kuandaa na kuitengeneza secretariat ambayo itakuwa full time. Zikiitishwa taarifa za wanachama ziweze kupelekwa, zikiitishwa taarifa zinazohusiana na masoko zipelekwe ndani ya muda. Kulikuwa na changamoto ya COVID, lakini jambo hili limefanyika ndani ya muda ambao sisi tulikuwa tumeudhamiria. Kwa kazi ilikuwa kubwa kiasi, lakini secretariat ilikuwepo pale kwa udhamini wa GSM ikiongozwa na mnamuita Mwamba Senzo, na engineer alikuwepo muda wote, na sisi kama kamati tulikuwa tunapigiwa simu na kuitwa kwenye vikao kila wakati. Lakini msingi mkubwa hapa ninachotaka kusema ni nini? Ninachotaka kusema ni kwamba moja, taarifa zote zilizokuwa zikihitajika na mtaalamu wetu mshauri tulimpelekea kwa wakati na akazifanyia mchakato aliyokuwa anataka. Lakini baada ya hatua hiyo ya kwanza ya kukusanya hizo taarifa ambazo zote tulizipeleka, ilikuja hatua ya pili ya kuzichakata zile taarifa. Kuzichakata zile taarifa kulifanyika ndani ya kamati yetu na ndani ya secretariat ili kuweza kufanikisha kutengenezwa kwa taarifa au ripoti. Ripoti ilipokuja ya kwanza, tulifanya majadiliano na mshauri wetu mtaalamu katika maeneo ambayo yalikuwa yanahitaji ufafanuzi, tulifanya hivyo. Katika maeneo ambayo yalikuwa na mapungufu kitaarifa, walisema wanahitaji taarifa nyingine, tulipeleka na hatimaye tukapata rasimu ya kwanza. Rasimu hiyo kama mtakavyoiona, utaona kwamba rasimu hiyo ina zaidi, ukiangalia pamoja na viambatanisho annexures, kama peji 400 plus. Na baada ya kuitafutia tafsiri ambayo itakuwa nyepesi kidogo, wataalamu wanaita executive summary, imekuja kama peji 100 na kitu. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo unaweza ukayaona kwamba yalikuwa ni mambo ya kitaalamu zaidi, na kumekuwa na mapendekezo ambayo yamezungumzwa humo. Lakini sisi kama kamati, wajibu wetu wa kwanza ilikuwa ni kuitoa hiyo taarifa, tuikabidhi kwa kamati ya utendaji. Halafu kamati ya utendaji wajibu wake ni kuiangalia, kuitafakari, halafu na kutoa mwongozo wa way forward, mbele tunakwenda namna gani. Sasa nitumie nafasi hii kidogo kuelezea kuhusiana na swala la wanachama, wapenzi, mashabiki pamoja na uwekezaji ambao unadhamiriwa kufanywa katika klabu, kwamba mambo hayo yote yamezungumzwa vizuri sana kwenye hii ripoti. Ripoti hii imejikita katika mambo yote yanayostahili. Matawi yamezungumzwa kwa upana na yameelezwa kwamba katika mifumo inayotumika katika vilabu mbalimbali duniani, hao wanachama wanaangaliwa namna gani, mashabiki wanaangaliwa namna gani, wafadhili wanaangaliwa namna gani, pasipo kupoteza ile dira yetu kubwa ambayo tunaona kwamba tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba wapenzi wetu, wanachama wetu, owners wa klabu hawapotezi ule umiliki na dhamira hasa ya uanzishwaji wa Young African. Baada ya kusema haya, maneno yanaweza yakawa mengi sana, vitu vinaweza vikawa vingi sana, lakini itoshe kwa wakati huu kusema kwamba sisi kazi ya msingi tumeimaliza, kwa maana ya kutengeneza ripoti hizi zote na zipo, na tunapenda kutumia nafasi hii kumkabidhi mwenyekiti wa klabu ya Young African Kwa niaba ya kamati ya utendaji hili likaangaliwe, na pengine angalizo, nilikuwa nazungumza pia na injinia kwamba sisi kama kamati bado tuko na dhamira ile ile ya kuhakikisha kwamba tunatoa huduma yetu ya kitaalamu pale tutakapohitajika na kamati ya utendaji, na tunaona kwamba utumishi wetu hauwezi ukakoma kwa sisi kukabidhi hii ripoti. Wakituhitaji zaidi tuko tayari. Klabu hii ni ya kwetu, klabu hii ni ya wananchi, na nishukuru sana kamati ya utendaji kwa kutuamini na kuona kwamba kazi hii tunaweza tukaifanya. Kwa hiyo kwa maneno hayo machache, naomba nitumie nafasi hii kuikabidhi ripoti hii.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.